Hebu mpe microphone mama.
Nyumba yangu wameing'ang'ania. Mheshimiwa, ninaomba unisaidie, ni miaka mingi nimeteseka. Mama mjane, mume wangu amefariki, alipata ajali hapa Kahama. Mimi nilikuwa ni mojawapo waathirika wa sekondari.
Niambie shida yako nini?
Shida yangu ni nyumba yangu, wameniambia afisa wanikatia hati. Waliponikatia hati sasa hivi wananikimbia. Hata mkuu wa wilaya makamu wake alinifukuza ofisini. Anasema we mama, sisi hiyo nyumba ni wapangaji wako. Wakati wale watu baba ni wavamizi tu, walivamia eneo langu, wakavunja vunja nyumba zangu, wakajenga nyumba zao. Baba, mimi nachotaka tu limoja, uniondolee hao watu, maana mimi nahangaika na watoto wangu wameshinda hata kwenda chuo.
Twende taratibu tu. Ukiongea hapo kalia, utanipa nafasi ya kutokutumia akili, nitatumia hisia.
Nisaidie. Nisaidie, nisaidie baba.
Wewe niambie, una hati ya hilo eneo lilovunja?
Nina hati ya kwanza, ni hati miliki ya halmashauri ya mji.
Haya, afisa ardhi njoo usome hizi document.
Yes. Yes.
Mheshimiwa Mwenezi, hizi dokumenti zipo sahihi. Huyu mama tulishampatia hati, lakini kiwanja chake kimevamiwa, kuna mtu amejenga. Mara ya mwisho tulimuelekeza aende baraza la nyumba akachukue notes ili yule mtu apewe notes ya kuondoka kwenye kiwanja chake. Na baraza la nyumba alifika, sasa hajatupa mrejesho.
Mama, tufanye hivi. Mama, tufanye hivi.
Wamevunja na nyumba zangu ambazo zilizokuweko.
Mama, sikiliza basi. Mama unatia huruma. Mpaka naogopa. Tufanye hivi. Sikiliza basi. Mkuu wa wilaya huyu hapa. Na kuachia mkuu wa wilaya. Yeye ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama. Anaenda kuwaondoa. Nyinyi watu wa ardhi, mpeni taarifa mkuu wa wilaya juu ya haki za huyu mama. Kama mnatuambia hiyo ardhi ni ya kwake, kiwanja ni cha kwake, lazima tulinde hati tuliomilikisha huyo mama, si ndio? Haiwezekani mtu ana hati zake, ana document, kwa sababu ni maskini, wanabomoa nyumba zake afu wanajenga nyumba zao. Sio serikali ya Dr. Samia.